Kaa na mimi karibu kama wewe unatamani kuwa msomaji mzuri, na kama unatamani kujua ni vitabu vya aina gani usome ambavyo vinaweza kukuletea matokeo chanya kabisa katika maisha yako. Vipo vitabu vingi sana, mimi nitakuwa nachambua vitabu mbalimbali na nitakurahisishia mpaka upatikanaji wake. Sawa sawa. Kitabu kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Anasema tambua uwezo mkubwa wa akili na mwili wako na jinsi ya kuutumia kutenda miujiza. Laiti kama kila mtu angefahamu uwezo wake haswa ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, Mwenyezi Mungu kamuumba huyo mtu na uwezo fulani, basi mtu huyo angeweza kufanikiwa sana. Sisi tumeumbwa na uwezo mkubwa sana ndani yetu, lakini kinachotokea ni kwamba mara nyingi huwa tunaishi, huenda mpaka tunakufa, halafu hatujui, hatugundui kabisa katika uwezo ambao sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo inaitwa kujitambua, ambao kunaweza kuja kutokana na vitu vingi sana, lakini kusoma vitabu, tabia ya kupenda kusoma vitabu ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukajitambua kwa haraka zaidi na kwa spidi kubwa sana, na ukajitambua vizuri. Na siku ukijitambua, ina maana moja kwa moja utakuwa umeshaelewa kwamba wewe unatakiwa kufanya kitu gani, hautapoteza tena muda na vitu vingine vya kipuuzi. Sasa nina kitabu mkononi kutoka kwa Dr. Makirita Amani kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Kaa na mimi karibu kama wewe unatamani kuwa msomaji mzuri, na kama unatamani kujua ni vitabu vya aina gani usome ambavyo vinaweza kukuletea matokeo chanya kabisa katika maisha yako. Vipo vitabu vingi sana, mimi nitakuwa nachambua vitabu mbalimbali na nitakurahisishia mpaka upatikanaji wake. Sawa sawa. Kitabu kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Anasema tambua uwezo mkubwa wa akili na mwili wako na jinsi ya kuutumia kutenda miujiza. Sasa hiki kitabu bwana kina vitu vingi sana. Naomba nisisome yaliyomo, sisomi kwa sababu ni mambo mengi sana. Na kitabu hiki naomba nisipite utangulizi, naomba tu nisome utangulizi. Yani utangulizi tu, mimi kwanza nimeupenda. Naomba tu usome utangulizi tu wa kitabu hiki. Sikiliza kwa makini. Hii nitasoma utangulizi tu. Wewe mwenyewe utachagua mwishoni kama kitabu unakihitaji au la. Mtu aliyefariki dunia mwaka 1921 kama atafufuliwa na kurudi duniani mwaka 2021, ina maana ni miaka 100 tu imepita. Atashangaa sana kwa yale atakayoyaona. Hataamini kama ni hii dunia ambayo amewahi kuishi, kwani vitu vingi atakuwa anaviona ni vipya, vitakuwa ni miujiza mikubwa sana kwake. Kwamba watu wanaweza kuwasiliana wakiwa mabara mbalimbali huku wakionana tena. Kwamba watu wanaweza kwenda angani na kurudi duniani salama. Kwamba magonjwa mengi yaliyokuwa yakiwasumbua watu kipindi hicho kwa sasa yana dawa. Hivi ni vitu ambavyo vitamshangaza sana, japo sisi tunaviona ni vitu vya kawaida kabisa. Kama vile yeye wakati wao walivyokuwa na mambo ya kawaida kabisa. Fikiria miaka 100 kutoka leo hii kwenda mbele itakavyokuwa. Umekuwa unasikia habari za watu waliopokea miujiza mikubwa kwenye maisha yao. Wapo ambao wamepata uponyaji wa magonjwa ambayo waliambiwa hawawezi kupona. Wapo ambao wamenusurika kwenye ajali ambazo hawawezi kuelezewa wamenusurikaje. Habari za wale ambao wamepokea miujiza mbalimbali kwenye maisha yao ni nyingi sana. Swali ni je, wewe umewahi kufanya au kupokea miujiza yoyote kwenye maisha yako? Je, unajua unaweza kufanya miujiza mikubwa kwenye maisha yako? Na je, unajua miujiza hiyo unaweza kuitengeneza mwenyewe na sio mpaka usubiri wengine wakufanyie miujiza hiyo? Interesting. Hata mimi natamani kujua. Tuendelee kusoma. Haya ni maswali ambayo unakwenda kupata majibu yake kwenye kitabu hiki cha Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Ni kweli kwamba una nguvu ya kutenda miujiza? Ndiyo, wewe hapo unayo nguvu ndani yako ya kutenda miujiza kwenye maisha yako. Huhitaji kusubiri wengine wenye nguvu fulani ndio wakutendee miujiza fulani, wala huhitaji kupata elimu fulani ndio uweze kutenda miujiza fulani. Kila binadamu aliye hai ndani yake kuna uwezo mkubwa sana wa kutenda miujiza. Tatizo ni kwamba watu wengi hawajui kama nguvu hizo ziko ndani yao, huku wale wachache ambao wamekuwa wanajua kutumia nguvu hizo wakiwa hawajui ni jinsi gani wamezipata, hivyo kushindwa kuwafundisha wengine jinsi ya kutenda miujiza pia. Kwenye kitabu hiki utakwenda kujifunza nguvu kubwa iliyopo ndani yako ya kutenda miujiza, nguvu ambayo tayari unayo lakini umeiacha ikiwa imelala ndani yako. Kwa kujua uwepo wa nguvu hii na kuiamsha, utaweza kutenda miujiza mikubwa sana kwenye maisha yako.
Huenda huamini maelezo haya ninayokupa, huenda unajiambia sio kweli kwamba kila mtu ana nguvu ya kutenda miujiza, na utakuwa hujakosea kwa kutoamini haya, kwa sababu sisi binadamu huwa tunaamini vitu ambavyo tunaweza kuvitambua kwa milango mitano ya fahamu, yani kuona, kusikia, kunusa, kuhisi na kuonja. Nisindikize na quote moja hapo kwamba to most people seeing is believing, kwamba kwa watu wengi kuona ndio kuamini. Lakini tunaamini vingine hata hatujaviona wala hatutaviona kwa sasa katika maisha haya. Lakini to most people seeing is believing, yani watu mpaka waone. Yani huwa nawaza mimi kwamba hata hii hali ya watu kufanya maovu duniani, yani light kama wanaokufa wangeweza kuwa wanaleta taarifa huku nyuma, basi watu wengi wangeweza kubadilika, au watu wote wangeweza kuwa sawa sawa, kwa sababu wangekuwa na uhakika. So kwa kuwa habari za dini ni za mapokeo, tunazisoma, lakini ukizisoma unaweza ukaelewa. Kwa hiyo wale watu wengi hawa, yani unaona watu wana akili timamu lakini hawafuati. Hii inaonyesha kwamba hawaamini kwa sababu labda hawajawahi kuona, sawa? Ni upofu mkubwa pia. Kuna umuhimu sana wa watu kukaa chini na kusoma na kufahamu vitu, sawa sawa. Kuna vitu vingi tumekuwa tunaona madhara yake bila kupitia milango hiyo mitano ya fahamu. Mfano, kama umewahi kuwasha television au radio kwa kutumia remote, umegusa kifaa hicho ukiwa mbali, halafu TV au radio inawaka. Je, nini kimepelekea kuwaka? Ni kwa sababu kuna nguvu usiyoiona ambayo inatoka kwenye remote kwenda kwenye TV au radio na kuifanya iwake. Chukua pia mfano wa simu. Unawasiliana na mtu aliye mbali, unaongea naye kwenye simu na kumsikia akiongea, lakini mpo mbali. Je, sauti yako inapazwa vipi hewani mpaka kumfikia unayeongea naye? Sauti yako imegeuzwa kuwa nguvu ambayo haionekani. Inasafirishwa kwenye mawimbi na kufika kwenye simu ya yule unayeongea naye, kisha kubadilishwa kuwa nguvu ambayo mtu anaweza kuisikia katika hali ya kawaida. Kwa mifano hiyo michache, unaanza kupata mwanga kwamba dunia haiendeshwi na vitu unavyoweza kuving'amua kwa milango yako mitano ya fahamu pekee, bali kuna nguvu nyingine ambazo huwezi kuzitambua kwa milango mitano ya fahamu, lakini madhara yake unaweza ukayaona. Naam. Hivyo pia ndivyo ilivyo kwenye nguvu ya kutenda miujiza. Tayari ipo ndani yako, lakini huwezi kuisikia, huwezi kuiona, huwezi kuisikia, huwezi kuiona, huwezi kuionja, huwezi kuigusa wala kuinusa. Nguvu hiyo imesambaa kwenye mwili wako na unaweza kuyaona madhara yake. Mfano, pale unapotaka kushiriki tendo na mkeo au mumeo, unaweza kusukumwa kufanya chochote ili kutimiza haja hiyo. Hiyo ni nguvu ambayo iko ndani yako, ambayo ukiweza kuitumia vizuri itakuwezesha kufanya miujiza. Brother, natamani kujua zaidi hapa. Kwenye kitabu hiki utakwenda kujifunza kuhusu nguvu ya miujiza iliyo ndani yako na jinsi unavyoweza kuitumia. Unakwenda kujifunza kuhusu ubongo wako ambao ndio kifaa muhimu kwenye mwili wako, ambacho ukiweza kutumia vizuri utaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utajifunza tabia za ubongo wenye furaha na jinsi ya kuzifikia ili kuzalisha furaha kwenye ubongo wako. Baada ya kujua mwili wako na ubongo wako, utakwenda kujifunza kuhusu nguvu, utakwenda kujifunza kuhusu vituo vya nguvu vilivyopo kwenye mwili wako na jinsi unavyoweza kukusanya nguvu za vituo hivyo na kuiunganisha nguvu ya mawimbi inayoendeshwa na dunia nzima, na hapo unaweza kupata miujiza mikubwa sana. Unachopaswa kujua ni kwamba nguvu ya miujiza tayari ipo ndani yako na tayari inakuzunguka hapo ulipo. Ili uweze kupokea miujiza yako, ni lazima utambue nguvu zilizo kwenye mwili wako, uzikusanye na kuziunganisha na nguvu za dunia. Yote hayo unakwenda kujifunza kwenye kitabu hiki. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kusoma kitabu hiki cha Nguvu ya Kutenda Miujiza. Soma na kisha chukua hatua kwenye yale utakayojifunza ili maisha yako yaweze kubadilika. Wako rafiki katika safari ya kuelekea kwenye mafanikio makubwa, Kocha Dr. Makirita Amani kutoka www.amkatanzania.com. Kwa leo naishia hapo. Nitakueleza namna ya kupata kitabu hiki kama utapenda kukitafuta. Kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza, kinauzwa 20,000 tu. Namba zipo kwenye screen, namba zipo kwenye description. Unachotakiwa kufanya ni kutuma SMS tu. Tuma SMS tu kwamba nahitaji kitabu fulani. Sawa sawa. Itakuwa rahisi sana wewe kukipata. Utafikishiwa ulipo. Kama upo mkoani utatumiwa, kama ni hapa Dar es Salaam basi utafikishiwa ulipo. Sawa sawa.
Na katika episode nyingine inayofuata nitakuja kuingia ndani zaidi, tuangalie kitu kingine, moja ya chapters katika hii kitabu, ili tuweze kujifunza zaidi. Karibu sana, mimi ni EZDEN JUMANNE, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.